Unajua kwa nini wageni wako hawafurahii kukaa kwako? Unapata aibu wakati rafiki zako wakiwa kwako. Nyumba yako ina muonekano wa kizamani na isiyopendeza. Usiruhusu mapazia ya zamani, sofa zilizochakaa au meza zisizoendana na matamanio yako ziendelee kuharibu muonekano wa nyumba yako. Maya Curtain tuna suluhisho. Tunakuletea mapazia ya kisasa, vitambaa vya masofa vya kipekee na vitambaa vya meza vya kuvutia. Vyote vinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja. Vitambaa vina muonekano wa kisasa na wa kifahari, ubora unaodumu kwa muda mrefu, rangi na mitindo mbalimbali ya kuvutia. Uzuri sasa, bei zetu ni nafuu mno, na kwa wiki hii tu tunakupa punguzo la 10%. Pamoja na hilo, utapata ushauri wa bure wa vitambaa gani utumie kutokana na mahitaji yako. Tembelea duka letu lililopo Msimbazi B, jirani na msikiti wa Idrisa, mtaa wa Likoma na Tandamti, au piga simu namba 0777288220 kwa maelezo zaidi. Maya Curtain, tunapendezesha nyumba yako.
Wafrah bidha shahr li qalu li ash-shahr hal, furahia huu mwezi waliokuwa wakinambia mimi mwezi umeingia. Rabiul Awwal, mwezi wenyewe ni mwezi wa Rabiul Awwal. Mwenyezi Mungu alijalia mtume azaliwe katika mwezi unaitwa Rabi'. Rabi' ni mavuno, na hakuna kitu kilovuna ardhi kama kumvuna Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa na'mak shahr ma lahu mathal, na neema ya mwezi ambao kwamba hauna mfano. Mwezi huu hauna mfano. Ikiwa kuna miezi ina matukufu kila aina, lakini yatosha katika mwezi kama hunu utukufu ulionao alizaliwa huyo alotujulisha sisi haya matukufu yote. Lau sikuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatungejua utukufu wa Ramadhani, hatungejua utukufu wa Qur'ani, hatungejua utukufu wa Lailatul Qadri, hatungejua utukufu wa yoyote. Shahru saada, mwezi wa saada. Ikiwa mtu hatosuudika katika Rabii kwa kufurahia kwamba kumepatikana bwana wa saada, basi sijui atasuudika lini. Shahru saada wulid bihi khairu abdin ittasal, ambaye amezaliwa katika mwezi kama hunu, mja ambaye kwamba alojua namna gani kufungamana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Naharu maulidi, siku ile ya kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sumiu fi sama lahu zajal, kulisikiwa mbinguni shangwe na teremo. Mbinguni watu walikiterema kwamba leo amezaliwa bora wa viumbe walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kad kana mauliduhu, ilikuwa mazazi yake, wal mab'ath bi ardhi al-bitah, na kutumilizwa ardhi ya Makka. Zamani Makka likiitwa Makka, kwa kuzaliwa Mtume ikaitwa Makkatul Mukarrama. Nani alifanya ikawa Makka Mukarrama? Alkaaba lile lile, lakini likiitwa Makka tu. Lakini siku alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaitwa Makkatul Mukarrama. Zamani Madina likiitwa Madina, lakini alipokwenda Mtume ikaitwa Madinatul Munawwara. Sallallahu alayhi wasallam. Mtume illi nawwaratil Madina. Nani alioinawirisha Madina kama si Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kad kana mauliduhu wal mab'ath fi ardhi al-bitah wa sa'atu al-wad'i, ule usiku alozaliwa, sara al-lailu mithlu as-sabah, ule usiku ulikuwa uking'ara kama asubuhi. Nani along'arisha? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal kaunu labbahu, na ulimwengu wote ulimuitika yeye, bitashmiti, kwa kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lahu hina sah, wakati alipotoka. Ndio ukaona wale wenye kusoma sera wakifika wakati wa kuzaliwa wasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu. Ulimwengu wenyewe ulisema wa in min shay'in illa yusabbihu walakin la tafqahuna tasbiha. Kila kitu cha msabihi Mwenyezi Mungu. Siku hiyo kilisabihi Jaharan, kwa kusikiwa, kwa kufurahia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in taribna, tukifurahi, tukipumbaa, tukiterema, fama fi dha tarbu min junah, hakuna makosa mtu kutaribika kwa ajili ya Mtume, kufurahi kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakuna makosa. Na yule mmoja akasema, ajaban liqaumi, kushangaa ni watu, kuna watu nashangaa mimi, yazamuna dhalalatan, wadai kwamba ni upotevu. Farhi bimaulidi alazimi, kufurahika kwangu kwamba mtume amezaliwa. Unajua, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Leo ni mfano tu, hata haustahiki, lakini leo kuna watu humwambia mke wake, wajua kesho ni birthday yako. Siko katika ni halali au si halali, lakini niko katika huyu kumwambia huyu, lengo ni nini? Mapenzi. Wajua leo ni anniversary yetu, ndio tarehe yetu ya kuoana ni kesho. Haya yote ni kitu cha kudhihirisha nini? Mapenzi. Na pengine mtu zingine amepewa promotion tu, ukasikia watu humpa congratulation, au sio? Mabruk bwana, mabruk, promotion ya dunia. Au mtu amenunua nyumba, mabruk bwana. Au amepata gari, mabruk bwana, nunua gari sasa. Kwa ukiona siku zote tembea na pikipiki. Je, hatufai kufurahika kwamba kumezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ajaban liqaumin yaz'amuna dhalalatan farhi bimaulidi alazimi. Muharram asema haifai, la haula, haifai. Nani anastahiki kufurahikiwa? Na masikitiko ni mtu kusema kwamba nyinyi lakini mfurahikia siku alokufa. Unajua wateni niwape tarehe kidogo muifahamu. Watu wengi hii tarehe hawaifahamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam bitifaqi ya wanazuoni alizaliwa Jumatatu. Hii haina tashwishi. Hakuna tashwishi kwamba mtume alizaliwa Jumatatu. Na jamhuri ya wanazuoni wasema ilikuwa tarehe 12 ya mfungo 6. Sikiza hii statement vizuri. Itifaqi ya ulamai wulida yaum al-ithnain biittifaq. Hakuna hata mmoja sema mwingine anasema lakini kuna kauli imezaliwa Khamisi. Sababu hii mwenyewe amesema dhaka yaumun wulidtu fihi. Hii biittifaq. Wanazuoni wote wamekubaliana mtume amezaliwa Jumatatu sallallahu alaihi wa sallam. Jamhuri ya wanazuoni, yani wanazuoni wengi wamesema tarehe siku ni Jumatatu, tarehe mwezi ni mfungo 6, tarehe ni 12. Jamhuri wako wanazuoni wenye kusema tarehe 8, tarehe 2, lakini wengi wanasema tarehe 12. Na kufa Mtume swalla sallam biittifaqi ulama, kufa biittifaqi ulama amekufa Jumatatu. Mtume amekufa Jumatatu, lakini tuje, je, ni tarehe 12? Tuko hapa. Kuzaliwa amezaliwa Juma ngapi? Jumatatu. Kufa amekufa Juma ngapi? Kuzaliwa ni tarehe ngapi? 12 ya mfungo 6. Je, kufa ni tarehe 12 ya mfungo 6? Kuja na mimi vizuri hapa. Kuona makini mimi vizuri. Kwa bitifaqi ulamai, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwaka ule aliokufa alisimama Arafa ikiwa ni siku ya Ijumaa. Alisimama Arafa ikiwa ni siku ya Ijumaa. Itifaki. Sasa fanya hisabu, piga ua wewe, huwezi kuipata Jumatatu ni tarehe 12. Ipe miezi 30 30, ipe mwezi huu 29, huu 30, ipe miezi hii baki yao, upe mfungo 3 ilikuwa kwa 29, mfungo 4 29, mfungo 5 29, mfungo 6 29. Huipati Jumatatu ilikuwa 12. Ipe mwezi hunu 30, hunu 30, hunu 30, hunu, ipe vice versa, huu 30, huu 29. 29, Kivyovyote hesabu utakao kuipata, hutoipata Jumatatu imeafiki ni tarehe 10 na sijui mmenifahamu hapa. Lakini utaipata iko Jumatatu, lakini haikuafikiana na 12, ima ni 13 au ni 14. Kwa hiyo sio siku, tarehe aliyozaliwa sio tarehe aliyokufa. Ielewe hii. Tarehe aliyozaliwa sio tarehe aliyo, lakini siku aliyozaliwa ndiyo siku aliyokufa. Tumefahamu hapa vizuri? Tufaradhie imekwenda hesabu umeipata kiujanja ujanja. Unajua kiujanja ujanja? Juha alioa mke, ikifika mwezi wa tatu mke akazaa. Mimba hii vipi? Hata sinema za Kihindi haijatokea. Kamwambia mke wangu vipi? Kamwambia kuna nini? Mwezi wa tatu kuanzia kuoana. Kamwambia sasa umekosa hesabu ni wewe. Kivipi? Mimi kuanzia niolewe na wewe mwezi wa ngapi? Wa tatu. Na wewe kuanzia unioe mimi miezi mingapi? Mitatu. Jumla. Na hii mimba ina miezi mingapi? Jumla. Umeona? Kosea wewe tu, kuwa makini mume wangu. Umeona hesabu za kijanja janja hizo. Tufaradhie. Itabaki kuna suala. Je, kufurahikia na kuhuzunika lipi limehimizwa katika sharia? Sababu kuna tangazo katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu atuambia qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika. Je, iko aya imetuambia qul bi musibatillahi falyafrahu? Nani anakataa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam si rahma? We fasiri utakavyo, fasiri Qur'ani, fasiri mi suala fupi, Mtume ni rahma si rahma? Asi alokusudiwa hapa. Je, uko rahma kama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mungu amemwambia wama arsalnaka illa, na yeye mwenyewe akasema innama ana rahmatun muhda. Sasa sisi tumehimizwa kufurahi, lakini hatujahimizwa kufurahia msiba. Misiba yatakiwa ifanywe nini? Na ndio ukaona haifai kuendeleza msiba zaidi ya siku ngapi? La yahillu limu'minin, si halali kwa mumin aketi msiba zaidi ya siku tatu, ila mke alofiliwa na mumewe. Mtume swalla sallam akasema miezi minne na siku ngapi? Ukimwona mwanamume ameketi msiba zaidi ya siku tatu, huyo sisi tumwambie na wewe umefiliwa na mume wako. Maana yake aketi msiba zaidi ya siku tatu ni mke alofiliwa na mume basi. Hakuna matanga zaidi ya siku tatu. Ukifika siku tatu ambie watu hey, haya kila mmoja kwao kwao. Ah, sisi hatukukaa matanga, kakee huko. Utaketia hapo, kwani ulikuwa ukiketi hapa? Mtu akikaa nyumbani kwako kwa ajili ya kufa, kwa ajili kumefiliwa, amekuja kutoka safari masala mbali, amekuja hana pa kushukia, na safari amepata tikiti lakini ya kurudi hana, hayo masala mbali. Lakini tu umetoka Amu, umetoka sijui zisiwani, mwambie kuna gari za usiku, shika ndio ende zako. Madhambi haifai. Lilomueta pale ni msiba, zaidi ya siku tatu haifai. Ndugu zangu, leo kuna kitu kinaitwa katika mambo makubwa makubwa ya kipumbavu. Mambo makubwa makubwa ya kipumbavu, yani yasokuwa na maana kwa Mwenyezi Mungu. Kuapishwa rais, sijui kikombe, kikombe cha dunia si haba, mpaka hiyo kikombe lisija kawa kombe, sijui nini. Kuna kitu wanaita kabla ya ile sherehe wanaita opening, ha? Sere au sari? Ceremony. Sherehe za ufunguzi. Ndio. Angaliani hizi sherehe za ufunguzi, masdari yake walizitoa wapi? Mwenyezi Mungu atuambia Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil. Hapa ndipo masdar. Mwenyezi Mungu, Waarabu walikuwa ni watu hawajulikani wala hakuzungumzwi nchi za Kiarabu.
Sasa hivi hakuna nchi ijulikanao. Angalia Mungu akitaka kujulisha hata kwa mabaya. Hakuna nchi ambao hakuna nchi isoijua kama Falastini. Sidhani kuna nchi haijui Falastini. Sangine Mungu kuletea matatizo, lakini yale matatizo yakawa sababu ya wewe kufanya nini? Kujulikana. Kuna watu julikana kwa mazuri, kuna watu julikana kwa mabaya. Hakuna nchi. Yeo kuna watu ukimtajia South Korea hajui nini South Korea, lakini ukimtajia Falastini tayari Falastini wale wapigwao, wale wauao, wale wafao kwa njaa, ameijua. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka Waarabu wazungumzwe. Kwa nini Waarabu wazungumzwe? Kwa sababu kuna mtu atatokeza hapo, ikiwa haizungumzwi itakuwa shida, alafu kuweza kumjua. Shati kupatikane gumzo. Ndo tahadhari wewe kumsambaza mbaya, iwe sababu ya wewe kumfanya awe popular. Na leo katika fikra waliokuja nayo Mayahudi ni kuchukua baya, ni kuuvesha Uislamu kitu kibaya ili Waislamu wakisambaze. Watukue nguruwe wamweke juu ya Alkaba, wamtukue mwanamke tupu tupu wamweke juu ya Alkaba, kisha wewe Muislamu ati una ghera utukue ile ile picha utume kama, kisha uandike kama ukweli wa upenda Uislamu, andika laanatullah, mwanzo laana itakushukia wewe. Alikwambia usambaze maovu. Yule ametukua mwanamke amemweka juu ya Alkaba, wewe tukua mswahafu uweke juu ya Alkaba. Sio wewe utukue lile lile chafu ufanye nini? Ulisambaza. Sasa wewe ndio umemsaidia, yeye alicreate tu, kisha wewe akatuatia sisi Waislamu haya. Waache na sisi Waislamu mashallah uzengea cha kuposti. Uona umeposti kwenye TikTok, sijui kwenye yake umejipostia kwenye page yako. Angalia waposti kitu gani, angalia wa like kitu gani, angalia wa share kitu gani. Mwenyezi Mungu akamtoa mtu akatengeza Alkaba ndani ya Yemen. Sema hawa watu kwa nini henda Maka? Si Alkaba tu, mimi nitatengeza Alkaba la dhahabu. Lile majiwe. Akatengeza. Akamtoa mtu ana ghera na mji wao, kaenda kalipaka paka mavi lile Alkaba. Unani huyu masukuwa na adabu? Akaambia bwana ni mtu kutoka Maka. Na kwa nini afanya haya? Sema hataki watu waje hapo ende Maka. Sema basi mimi sitokwenda kulipaka mavi, mimi talivunda haswa. Akaandaa jeshi kwenda kuvunda Alkaba. Ndio ivunde Alkaba. Kukatoka jeshi, ndani yao kuna hoyo ndovu. Lengo hawana lengo lingine, tito itaka kuivunda Alkaba. Wakapa, yani mimi nafupiliza fupiliza, wakaenda wakapambana na ngamia wa Abdul Muttalib, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawashika. Abdul Muttalib akaambiwa, bwana hawa ngamia wa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib nani? Akasema huyu bwana Makureishi wanamuheshimu, ni mtu ana hikma, ni mtu. Abdul Muttalib akaenda kumuona mfalme alioshika, bwana umenishikia ngamia wangu. Kamwambia mimi nimesikia wewe mtu una akili, una hikma, badala kuja kuitetea Alkaba kuja kutetea ngamia. Akasema mimi wangu ngamia na Alkaba lina mwenyewe, utapambana naye? Kila mtu tetea chake. Mimi wangu ni nini? Alkaba. Nenda utapambana na mwenyewe. Na mwenyewe, si mimi, si yangu mimi. Mimi idhirika pale pale. Wewe nenda kaidari uangalie. Utaiona naye. Mimi nirudishe ngamia wangu. Sina zita naye. Nenda. Na Alkaba nani mwenye kuitetea? Mwenyewe. Si ina mwenyewe. Kila mtu ana chake bwana. Kila mtu atakufa na chake. Mimi yangu ngamia. Ana rabbul ibli walil baiti rabbun yahmiha. Neno zito hilo. Mungu hajaribiwi jamanini. Sema wateni twende. Mwenyezi Mungu akasema alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hakuna jeshi. Wa arsala alaihim tayran, subhanallah, tayran, subhanallah, tayran. Yake Mwenyezi Mungu, we panga nguvu, Mungu hakupangii chenye nguvu, kupangia kile chenye dhaifu. Hela ndege hupambana na watu, lakini Mungu atakuonesha mimi sipambani, sina haja ya kukutumilia nguvu ambayo wewe uiona ni nguvu. Kile ambacho kwamba wewe ukiona ni dhaifu, mimi ndo nakutumilia. Tayran ababil, ni ndege hawa waitwa tayran ababil, ni ndege akishika kitu Makucha yake kile hakiati, hakishopoki hata ukafanya vipi. Tarmihim bihijaratin min sijil, vijiwe vidogo, lakini kile kijiwe kikigusa hapa cha kuchoma mwili mzima, atomic hiyo, nyuklia hiyo kali hiyo, shika teketea mwili mzima. Subhanallah, si mbali mtayaona, hatuko mbali haswa sasa. Unajua jana au leo Trump jana ametangaza kwamba ile Pentagon isiitwe tena ofisi ya defense, ofisi ya vita. Sasa zamani likiitwa ni Wizaratu Difaa, yani Ministry of Defense. Sasa imebadilishwa, asema Wizaratul Harb, tena Wizaratul Hurub, ofisi ya vita. Maana sasa hakuna tena mambo ya kujidefense, sasa ni kuchapa tu. Kwa lugha ya Kihindi, kiama hogaya. Tujiandae na ibada. Nini ni ule mkutano juzi wa Russia na China na South Korea umempara na bado basuhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Hili jeshi likashindwa, ikawa sasa story jeshi limetoka kuvuza Alkaba likashindwa, kuna nini? Sijui kuna nini, kumetumika nini, kumetumika nini? Cha mtume huyo akatepuza, mtume akatepuza sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu sasa badala ya kuzungumzia jeshi kuzungumzia mtume. Sasa angalia Mungu. Mungu akitaka uzungumze wewe hukutengezea karia ndogo. Pap. Watu wote wewe ukafanya advertisement huku na huku na huku na huku na huku na huku, la, hakuna hata ajali hiyo. Lakini Mungu akakutolea kisababu kidogo tu ili kusudi uzungumze. Hii ndio yaitwa opening ceremony ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio wakatukua watu. Kabla jambo lazima kuwe mbwe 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 mbwe. Kuna nini? Kuna World Cup. Mbwembwe zao ni wanawake watembee tupu, wanawake watembee uchi, la haula. Kisha wanawake utaka huru. Ungekuwa huru si wangeweza kuistiri? Hela mwanamke huwa hupewa senti avue nguo. Subhanallah. Katika kitu ambacho kwamba wamenyanyaswa wanawake ni kudhalilishwa kijinsia kwa namna ambao wao hawajui. Matangazo, ati kukiwa na bichi nzuri shati kwa mwanamke amevaa chupi. Sasa ngoja maji, sisi wanaume tukioga hayaogeki. Yaani ukimweka mwanamume yale maji huwa si mazuri. Nyumba ati dawa ya mswaki. Sasa yani meno ya kike, meno ya kiume na ya kike yenye nguvu. Sasa wangeweka meno ya kiume, angewa meno ya kiume usafisha namna hii. Je, ya kike? Yake kitu, kila kitu cha kike laini laini. Hakuna mwanamke apenda kujisifu yeye kama mwanamume. Na ukitaka kumuudhi mwanamke mwambie we kama dume. Manake umemdharau sana. Wanawake wataka wawe kama wanaume, lakini hapendi mwanamke kusifiwa kama yeye kama. Na leo wateni niwaambie kitu kimoja hichi. Matatizo ya wanawake kutopata waume wa kuwaoa ni wanawake kufanya makazi. Sababu wanaume hatuna kazi. Kazi zote sasa zimetukuliwa na nani? Imekuwa kila department lazima kuangalia wanahitaji kuangalia agenda, wanawake wangapi, wanaume wangapi.
Unajua kwa nini wageni wako hafurahii kukaa kwako? Unapata aibu wakati rafiki zako wakiwa kwako. Nyumba yako ina muonekano wa kizamani na isiyopendeza. Usiruhusu mapazia ya zamani, sofa zilizochakaa au meza zisizoendana na matamanio yako ziendelee kuharibu muonekano wa nyumba yako. Maya Curtain tuna suluhisho. Tunakuletea mapazia ya kisasa, vitambaa vya masofa vya kipekee na vitambaa vya meza vya kuvutia. Vyote vinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja. Vitambaa vina muonekano wa kisasa na wa kifahari, ubora unaodumu kwa muda mrefu, rangi na mitindo mbalimbali ya kuvutia. Uzuri sasa, bei zetu ni nafuu mno, na kwa wiki hii tu tunakupa punguzo la 10%. Pamoja na hilo, utapata ushauri wa bure wa vitambaa gani utumie kutokana na mahitaji yako. Tembelea duka letu lililopo Msimbazi B, jirani na msikiti wa Idrisa, mtaa wa Likoma na Tandamti, au piga simu namba 0777288220 Kwa maelezo zaidi. Maya Curtain, tunapendezesha nyumba yako.
Sasa wanawake kuwa na senti atataka tena kuolewa kutawaliwa na wewe. Wewe angalia mahoteli yamekuwa mingi, tumekuwa tuna mahoteli mengi. Ya Rabbi stara ya musallim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletwa, akazaliwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizaliwa hali ya kuwa ni yatima. Babake alikufa bado yeye ni mimba. Babake alipita marhala changamoto nyingi sana ya kuwa mpaka achinjwe. Atachinjwa vipi? Naye ana mtu, na huyo amebeba katika mgongo wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vitabu vya sera wasema siku moja Abdullahi watembea, kuna mwanamke akamwambia, una mume, una mke wewe? Akamwambia nataka unioe. Amemuona bonge la handsome. Akamwambia nitakuja kukujibu. Hayaoa. Zamani ilikuwa barobaro, hawezi kufanya jambo lolote mpaka kupitia kwa amri za nani? Wazee. Sasa hivi mtu atakujia tu, buda, huyo ndo mkwe wako, vumilia. Uyataka ni haya, uyataki shauri. Yo, hata kijana cha kiume, hata wa kike atakuja na hi dad, huyo ndo mkwe wa ha. Hey, subhan, tumefika pabaya. Akamwambia subiri, nitakujibu. Sasa Abdullahi aja kwa babake, aambiwa bwana wewe tumekupangia ukamuoe Amina. Amina ni mwanamke mzuri kinasaba, mzuri kitabia, mzuri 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 mzuri. Akaozeshwa. Kwa bahati siku ya kuoa ndo mimba ikaingia. Abdullahi ameshamuoa Amina. Sasa akasema naweza kuoa kwa siri, akarudi kwa ule mwanamke. Salamu alaykum, salamu. Wanijua mimi? Ha. Mimi ni ule uliniambia nataka wewe. Alikuwa na nuru ya mtume. Nuru ya mtume ameshaitwa kwa Amina. Si tena umemwona sura nyingine. Kama hawa wanawake wetu, henda saluni, akia nyumbani ukamwona chocolate, ukalala naye asubuhi ukiinuka ukaona hey, kuna jini hapa. Kumbe makeup. Au akipigwa na mvua akijifuta hapa ukaona huku kuna rangi na huku rangi nyingine. Law ittala'ta alayhi lawallaita minhu firaran wa lamulita minhu ru'ba. Ukimwona toka saluni chocolate mwate sasa zitoke zile zianze ku expire zile za saluni. Wewe weza kuwapa, wallahi ni wewe mkwe wangu na hakika si mimi nimebadilishiwa. Alimwona Abdullahi mzuri anapendeza, kumbe siri si Abdullahi, siri ni kidobebwa na naye ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salie Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Abdullah akapelekwa safari, kurudi akapitia kwa Madina, atoka Sham, akawa mgonjwa mpaka akafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalelewa na babu yake Abdul Muttalib, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Na huyu Abdullah alikuwa na ndugu wake wawili ambao hawa watatu ni ndugu baba na mama. Babake Sayyidina Ali, Abu Talib na Az-Zubair. Hawa watatu ni ndugu baba mmoja mama mmoja, na mama akiitwa Fatima. Ndio Mtume sallam alipozaa kijana akawa yuamuita nani? Fatima. Fatima mamake ya Abdullah, na ndio akimuita Mtume Ummu Abiha, yani mamake babake, yani babangu mimi, mamangu mamake alikiitwa nani? Fatima. Pia kwa kuwa Mtume alilelewa na Abu Talib, na Abu Talib alikuwa na mke pia akiitwa Fatima binti Asad, mamake Sayyidina Ali. Ndio kaona Sayyidina Ali hakuita Fatima kwa sababu mamake pia yeye alikuwa Fatima na mkewe akawa Fatima. Sasa Fatima ana tarehe kubwa, ni mamake Sayyidina Ali na ni nyanyake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao wengine huwa hapendi hata kuita, kumwambia majina ya kizamani haya, ita kina siku hizi Madonna. Majina ya kizamani, kuna majina bora zaidi haya, majina yenye tarehe, ukitajiwa utasikia raha. Hakuna mwanamke ambaye amuamini Mwenyezi Mungu ukimwambia wataka kesho peponi kuwa na Sayyidatuna Fatima. Sasa wewe mbona jina lako hukutaka kuitwa Fatima? Kuna wengine wamebadilisha majina bwana, alikuwa akiitwa Fatima, bwana naona haya kwenda mahala kusema mimi naitwa Fatima, Majina yampitiwa na wakati, yame expire. Subhanallah. Akalelewa na alipata changamoto alipozaliwa. Waarabu walikuwa na tabia wale maskini wa mashamba huja kutafuta vijana waliozaliwa wa kitajiri, lakini ngana wewe utapata rutuba, si hata kuletea letea pesa ya chakula hiyo, pate rutuba. Wakaja watu wakati amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja alokuja ikawa ni Halima Saadia. Baada huku ashawahi kunyonya kwa Thuwaiba. Thuwaiba aliwahi kumnyonyesha mpaka na Saidina Hamza. Saidina Hamza ni mkubwa wa Mtume, lakini kwamba yule mama alomnyonyesha Saidina Hamza ndio alomnyonyesha Mtume. Ikawa Mtume Hamza ni ami yake na Hamza ni ndugu yake kwa kunyonya. Na ndio ona alipokufa Hamza, wale watoto wake wa kike aliwachukua yeye Mtume, ni cousin zake, lakini kwa upande mwingine ni ami yao kwa sababu amenyonya na baba yao Hamza bin Abdul Muttalib. Hamza ni ami yake na Hamza ni ndugu yake kwa kunyonya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baba yake amekufa, hulewa na babu yake. Halima Saadia amekuja kafungia nyumba baada ya nyumba, wendani wake wamepata. Akija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizia, akamwambia lakini hana baba, babake amekufa. Huko kuongeza mtoki badala ya dendre na mtoki. Kwa hiyo tamchukua yeye kijana hana hata baba, utapata nini hapa? Sisi tutaka tupate chochote, tutaka tupate ndisha, tukapate rutuba. Wakasema ha. Sasa watu wamekusanyika, watakwenda zao, ni aibu ilikuwa kwa wao urudi bila mtoto na mtoto. Hii ni tafsiri ya kwa watu hawakukuamini wewe, hawakukupa mtoto. Sijui mmenifahamu? Yaani sisi tumekwenda kutafuta mali, mali yako, lakini mimi nirudi bila mali, maana watu hawakuamini kukuuzia wewe mali yao. Wakasema waonaje bwana, turudi tumtukue vile vile ule mtoto, hata kama yatima tumtukue, tufanyaje, lakini turudi nyumbani hivi hivi mikono mitupu. Halima akaenda akamtukua. Asema Halima, nikimbeba tu yule mtoto nasikia kifua kimejaa. Msalie Mtume. Nikimbeba, asema tumetoka nyumbani sisi, kuna chaka, nina mtoto ni Abdullah, mtoto wao, mtoto wa Halima Abdullah. Halima alikuwa na watoto watatu, huyo Abdullah na mwingine na Shaima. Asema wengine walinyonya kabla ya Mtume. Asema nikimbeba tu yule mtoto alikuwa hapati maziwa, kwetu kuna chaka, mbuzi wekenda malishoni, hurudi wao wenyewe taabani, sisi hatuna chakula. Huyu mtoto halali usiku kwa sababu hulishika titi, lakini akawa hulinyonya kama kibofu, halitoki chochote. Titi mwaliwa ingine pengine kamwe titi nini, ziwa ili nyonyo, mimi sina nyonyo. Asema mimi nikimshika tu naona kifua kimejaa maziwa. Akanyonya, na angalia Mwenyezi Mungu alivyompa, alivyokuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hakubali kunyonya maziwa mawili, akilinyonya lake la kulia, kushoto akimwachia mwenzake. Watu mingine miroho hata maziwa yataka yote. Sema mwanzo nikashtuka, nikasema he. Nikamwambia mume wangu, huyu mtoto anaonesha ni baraka. Nikamwambia yaonesha hivyo. Asema wakati tumeamua sasa twatoka, mimi wakati wa kuja watu kila walikuwa wakienda wakinisubiri, punda hawezi kwenda Kigonda taabani chenyewe. Wakati wa kurudi mimi nawapita kama maona zingine kama lelori kupitwa na gari ndogo, tena si gari ndogo ndogo, zile gari zenyewe sikina mambo Probox. Ukitaja gari usitaje Probox, taja magari sawa sawa. Umefahamu? Watu wakamuuliza, Halima, naam, huyu ndiye yule yule punda? Akamwambia naam, ndio punda. Huyo kijana alompata, inna lahu la sha'n, ana mambo onesha, ana baraka huyo mtoto. Punda amekuwa henda namna hii. Sisi kule kwetu tulikuwa tukikua punda kwenda safari ya mbali, upenda kutukua punda ambaye amezaa.
Kwa sababu kiwele humpinda kile kiwele. Kiwele ni wale hayawani sisi hatuneni matiti, hunena kiwele. Kile kiwele kikimpinda huwa mtaka mtoto wake, basi hasikii kuchoka, yeye hamu yake ni ule mtoto, mbio tu akataka kurudi. Sasa sema, huyu ni ule punda ule, kama ni ule ule. Sema nikiwapita. Asema mbuzi wangu, watu walikuwa wakienda mbuzi wakirudi ni vile vile wanandaha wanachochote. Mbuzi wangu walikuwa wakishiba, wakirudi wamejaa maziwa, mpaka watu wale majirani wakiwaambia wale watoto wao, nyinyi hulisha wapi mbuzi wenu? Mbona mbuzi wa Halima wameshiba? Kumbe hawajui mbuzi wa Halima jirani yao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi watalala na njaa? Na wao wako katika mambau riziki, matumbuko ya riziki. Mtume sallallahu alaihi wasallam, baraka hangii mahala lazima kubarikiwe. Lillahi qaumun idha hallu bimanzilatin halla ar-ridha wa tasiru al-jawdu insaru tahya kullu ardhin yanziluna biha kaannahum libiqa'i al-ardhi amtaru. Kuna watu wakishuka mahala baraka huingia, na kuna watu wakishuka mahala ukorofi huingia. Kuna watu Mungu amewajalia, kuna wageni wakia ni zombo vundika tuone kwa kiombe na kuna wageni wakiingia mara utapata simu, sijui kuna oda hii, kuna oda hii, kuna watu Mungu amewajalia. Na ndio kaona Nabii Allah Isa alisemaje, waja'alani mubarakan aina. Hakuna kitu kama Mungu kukujalia wewe una baraka. Sasa huyu Nabii Isa, je, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mwenyezi Mungu atupe baraka zake. Ndugu zangu, nimependa kuwapa huu mukhtasar, lakini nitakalo kuzungumza ni haya, japokuwa ni kwa ufupi. Tujiulize swala kila mmoja, napenda kila mmoja hili swala namuuliza kila anayenisikia. Hal anta tuhibbu Sayyidina Muhammad? Je, wampenda mtume? Bibadahatin, obviously, kikawaida hakuna Muislamu utamuuliza swala ile kwambia mimi nampenda. He, hakuna Muislamu hata hatafikiria kidogo, hawezi kufikiria hata kitu kidogo. Moja kwa moja ukimwambia, je, wewe wampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Atakujibu naam, sina shaka katika hilo. Mbona wewe? Mbona unauliza swala ile kama hilo? Umenisikia mimi? Umenisikia mimi nikisema mimi simpendi? Wewe vipi wewe? Aweza hata kutia makofi. Swala gani la kipumbavu? Mimi nimekuuliza, nipe jawabu. Wampenda? Naam, nampenda. Lakini turudi tujiulize tena baada hapa. Wajua nini kuhusu huyu mtume umpendaye? Hapo sasa ndio swala. Swala kwa watu wampenda, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atuzidishie mahaba. Lakini swala la pili, madha taarifu an rasulik? Wajua nini kuhusu mtume wako? Leo kuna watoto wana history za wachezaji mpira ajabu ajabu ajabu. Kabla kuzaliwa babake aliishi wapi, maelezo marefu atakupa. Lakini huyu huyu muulize, bosi, nipe tarehe fupi tu ya Mtume swalla sallam, alizaliwa wapi, alilelewa na nani, alinyonyeshwa na nani, tarehe fupi. Sasa kwa nini wampenda mtume hujui tarehe yake? Hebu niambie, haya mapenzi unaompenda, lao ungekuwa waijua tarehe yake, yangekuwa vipi? Yangefika level gani? Na ndio sehemu wanaotupata wasokuwa Waislamu kuweza kukuingizia dasais, sumu na propaganda kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hatumjui, hatujui tarehe yake, hatujui sera yake. Na kama makumbuka hapa niliwaambia ndugu zangu, kuna siku itafika katika huu mwezi ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia ni njia gani wewe utamsoma huyu mtume. Sikwambii nenda maulidini, lakini nakwambia msome Mtume. Wewe angalia, wewe njia yako nzuri ni ipi ya kumsoma? Njia yako nzuri ni ipi ya kumjua? Wapenda kumjua kivipi? Utaingia kwenye ni Google, utaingia kwenye artificial intelligence, utaingia pale ambako kwamba wewe waona hapa mimi sina wasiwasi, hapa nitamsoma Mtume. Lengo ni kumsoma, lengo ni kumjua, lengo ni kumuelewa. Am lam ya'rifu rasulahum, hawakumjua. Fahum lahu munkirun, wakawa wanampinga, hawakumjua. Wamasri wana msemo, law arafuhu hayahibuhu. Msalie Mtume. Lao wale wamtukanao wangemjua wangempenda. Lao wangemjua wallahi wangempenda. Na angalia walomjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wa ghazwa ya Badr, Abdurrahman bin Auf asema, nilikuwa nimesimama nikaona vijana barobaro wawili wamekuja, mmoja amekuja upande wangu wa kulia, mmoja upande wangu wa kushoto. Na hawa vijana kabla hawajaingia kwenye vita, mmoja alikuwa ni mrefu, mmoja ni mfupi. Ule mfupi Mtume akamwambia, wewe bado. Akamwambia Rasulullah, lakini mimi mrefu mimi huyu haniwezi. Tukiingia kwenye wrestling hana mbwaga tu mimi. Ule Mtume akamsema amuuliza, ni kweli? Akamwambia ya Rasulullah, haniwezi. Hapa manani? Nionyesheni kama mna nguvu. Akapambana kweli, akamwangusha. Akamwambia nyote twendeni. Angalia, yahi, sikukimbilia kwenda kula wala kuingia State House, ni kukimbilia kuingia kwenye jihadi. Tena jihadi ya kiume, si mambo ya kudarabato nitakeo. Wewe na upanga na mwendani wako na upanga na hujui utapambana na nani? Si masala chaguo kwa sababu nataka ule mzee mzee. Wewe na bahati yako. Pambana na kitu cha kisasa, sawa, shauri yako. Sasa wasema wale vijana wakaniuliza mimi, ya amma, yani kama kumwambia uncle, Abu Jahli ni upi? Muuliza mwataka nini kwa Abu Jahli? Sema tumesikia humtukana sana Mtume, leo tutakummaliza. Allahumma salli wa sallim alayhi. Angalia, yani lengo lao ni kuja wammalize Abu Jahli. Abu Jahli mwenyewe sababu amtukana sana, yuamuudhi sana Mtume. Leo sisi hamu yetu ni kummaliza huyu. Kwa nini anatukerea kerea Mtume? Ni mtamwe Abu Jahli dude la kisasa ama afike mbinguni, sisi ni yeye. Na kweli akaoneshwa Abu Jahli nule, sema leo hatuondoke hapa, sisi ni Abu Jahli. Na kweli wakaenda kumpiga mapanga. Kisha wote wakaja wale wakaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, mimi ndo nimemuua Abu Jahli. Ule ni mimi ya Rasulullah. Mtume akamwambia nionesheni panga zenu. Wakamuonesha, akamwambia nyote wawili mmemuua. Angalia watu walivyokuwa na mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu humkera Mtume, hakuna. Wewe kwa nini umkosee Mtume? Mwanamke katika ghazwati Uhud, vita vimemaliza, aja kwenye kupokea watu. Wajua wakati wa vita vya Uhud kulitoka uvumi kuwa Mtume amefanya nini? Ameuawa. Uvumi ukaenea mpaka Madina, Mtume ameuawa, Mtume. Mwanamke akatoka hana akili. Ma faala Rasulullah, Mtume vipi? Mtume ambia mtu, hey, ngojea, babako amekufa. Mimi sikuja kuuliza babangu. Mtoto wako amekufa, mimi sikuja kuuliza mtoto. Ndugu yako amekufa, mimi sikuja kuuliza ndugu. Mume wako amekufa, mimi sikuja kuuliza mume. Mimi nauliza ma faala Rasulullah, niambieni hali ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anambia Mtume uko salama? Mambo ya salama, nionesheni, nionesheni nimuone. Anambia Mtume yule pale. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita za Uhud alivundika jino, akatoka damu, akawa yuizuilia ile damu isimwagike. Akasema naogopa lau ikimwagika wataangamizwa hawa watu. Subhanallah. Angalia watu walopata rahma huwa ni vipi? Hataki watu waangamizwe. Alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akanena maneno yake maarufu, kullu musibatin ba'dak jalal, kila msiba baada yako wewe si kitu chochote. Ndugu, baba, mwana, mume, hakuna madamu Mtume kwa hai. Leo ni wangapi? Dini ya Mtume, sera za Mtume, sunna za Mtume, Za korogwa korogwa nyumbani, hata habari hatuna. Zaid bin Dathina, sahaba huyu, baada ya vita vya Badr, wale Makureshi walisema tutalipa kisasi, tutamuonesha Muhammad. Ikawa wampatao yoyote kwamba ni katika watu wa masahaba wakimshika, mmoja katika walioshikwa ni Zaid bin Dathina, wakamtundika huyu. Waliwatundika, wakawatundika, wakawaua, wakawasulubu. Cha ajabu, si ajabu, hili ni kawaida kwa wasiokuwa na imani atashangaa. Matukio haya yatokea, Mtume swalla sallam yuwaelezea Madina, hivi sasa fulani yofanywa jambo fulani, hivi sasa fulani yofanya fulani, hivi sasa wamuua Zaid. Mtume yuwaelezea, Mtume yuko Madina, haya matukio yafanyika Maka, lakini ukiambia anjuaje? Wajua sisi Waislamu ya mzungu hayatushangazi, ya Mungu ndio tushangaza. Nini mzungu ana internet, Mungu ana? Subhanallah. Hey. Subhanallah. Huyu Zaid, Abu Sufiani alimwambia, ya Zaid, waonaje tukuache wewe uende zako nyumbani, na hapa sehemu hii tulokufunga hapa ya kutaka kukuua, tumweke Muhammad badali yako, hii nafasi yako wewe tukwa. Asema mimi sipendi niwe nyumbani na mtume yusibuhu shauka, adungwe na miba. Sio masala kumtesa namna hii, miba miba. Mistaki niwe nyumbani na mtume adungwe na miba. Leo ni miba mingapi sisi Waislamu twamdunga mtume swalla sallam? Anaiteta ndugu aloteta ni miba, anamdunga mtume swalla sallam. Familia alokatana, anaikula mali ya wenzake ni miba. Anaidharau wazazi, asotambua wazazi, asowalea watoto wake sawa sawa. Unaambiwa yatima si yule alofiliwa na baba. Yatima ni yatima mbaya, sio alofiliwa na baba. Yatima mbaya ni kijana ana baba lakini hana nafasi kwa mashughuli na kazi, na mama ana mashughuli na zipindi. Huyu ndo yatima mbaya, huyu ndo yatima mbaya. Leo ni wanawake wangapi watembea mutabarija bizina, wamejipamba, wanajitokea, na wengine hati wenda kumsherekea mtume. Huko kusherekea mtume, kumtukana mtume. Mwanamke yoyote atokae kwa ajili ya kumsherekea mtume na yeye amejipaka malipstick uso wazi, hoyo haende kumsherekea, ndo kumtukana. Huu ndio ukweli, huu ndio ukweli. Miba walokalia mirathi ni miba, wamdunga mtume. Zaidi anasema, Zaidi amefungwa sulubiwa na wamechagua watu mahodari, piga kifua, piga kifua, piga kwenye ini, piga kwenye ini. Ambia waonaje wewe tukuache ende zako, lakini hii sehemu yako tumlete mtume. Akamwambia la, mimi sitaki niwe nyumbani na familia yangu na mtume yusibuhu shauka, anadungwa na miba. Ujinga wangu mimi kukubali kutojua sera ya mtume swalla sallam ni miba. Kwa nini simjue? Nampenda vipi na mimi simjui? Upendaje kitu ukijue? Hebu wewe niambie, wakati umemsikia sauti tu mwanamke, hiyo sauti bana imeniua mimi, uende na umuone sasa, spring chicken, nyele paka kwenye kiuno, weupe wa kung'ara au weusi ti, maana kila mmoja anampendacho. Wewe ulikuwa umesikia sauti tu imekumaliza. Sasa umekwenda kumuona na mwenyewe, zile specification ulizopenda wewe zote ziko, utakuwaje wewe wakati ona? Siku moja kulitokea kisu hapa Mombasa, jamaa aliingia kwenye lift na mwanamke akamwambia, dada, mimi nimekuona wewe mmekufa, sasa mbona uko hai? Akamwambia, yani mimi ima nife leo au nihuike, niombalo nikubalie nibaki hai, hunikubalie naitosa, wallahi najitosa. Ule akamwambia itose, bwana amekwenda kweli, akapanda dirisha. Hey, mwanamume wewe, helati akili. Akamwambia mimi sina akili tena, mimi kukuona wewe hapa khalas, sina akili. Msiende mkayafanya haya, wanawake wengine atakwambia jitose kweli, shauri yako. Ule mmoja alimwambia Mwanamke usipokubali nitakunwa sumu, akamwambia mimi nitakuletea mimi sumu. Usiende kanunua. Sasa wewe fikiria, huyu ulimsikia sauti tu, kisha ukaenda ukamuona, na ukumuona kwenyewe ukamuona una specification zile sifa muwasafati zote zimetobikiana kwake, utakuwa na hali gani? Sasa mimi na wewe, hunu ni mfano mdogo wala haufai, lakini watu ukiwapiga mfano wanawake ni haraka kufahamu. Sasa wewe umpendavyo Mtume, je, ukimsoma? Hebu niambie mwenyewe, utakapokumsoma huyu utampenda vipi? Utamtukuza vipi? Utaadhimisha sunna zake kiasi gani? Na yeye atupenda, wallahi Mtume atupenda sana. Kwa hiyo ndugu zangu, ujumbe wangu wa leo, kila anayesema yeye ampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumsomeni Mtume, tumsomeni, tujichagulie ni njia gani tutamsoma, tupende kumsoma. Usitosheke, usijue sema watoto wangu wanasoma skuli. Ya akhi, skuli, maskuli nyingine hilo dini la, somo la dini usomeshwa na watu hata si Waislamu. La haula wala quwwata illa billah. Msome kwa anayempenda Mtume, anayemjua Mtume, anayemfahamu Mtume, anayemfurahia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naamini tutakapomsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuwezi kudharau sunna zake, hatuwezi kudharauliana sisi kwa sisi, hatuwezi kukubali kumfikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam miba wa aina yoyote. Mwenyezi Mungu aturuzuku mapenzi yake. Mwenyezi Mungu atuhuishe katika mapenzi yake. Mwenyezi Mungu atufishe katika mapenzi yake. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale waliowasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anta ma'a man ahbabta, wewe utafufuliwa na yule unayempenda. La mwisho,